Hello, mambo vipi mtazamaji wa Beyond Vision TV, na mbele ya kamera upo na JR, na leo nipo maeneo ya sokoni hapa na nipo na kina mama. Nikizani nikiongelea kina mama mnakuwa mnaelewa, na nikizani mara nyingi kina mama wanajitoa sana kwenye utafutaji na ni kwa sababu ya vijana. Ningependa nijue ni changamoto gani wazazi huwa wanapitia kwenye utafutaji wao. Ningependa tumuulizie dada hapa, pia tunaweza kuongelea ni mama. Kwa majina kwanza jitambulishe mwenyewe tumjue tupate kumfahamu zaidi. Za saizi?
Salama.
Kwa majina?
Mimi kwa jina naitwa Bahati.
Bahati. Dada Bahati, tukitaka kujua ni changamoto gani nyinyi akina mama huwa mnapitia kwenye utafutaji wenu kwa hapo kwetu nyumbani?
Changamoto ni nyingi sana kwa sababu tunahangaika sana. Tunaenda, tunaamka asubuhi, tunaenda tunatafutia watoto malengalenga, matembele. Hiyo ndio changamoto ambayo inatusumbua sana hapa.
Kati ya changamoto kubwa ambayo mnaona iko tofauti na nyumbani tulipotoka ni changamoto gani ambayo mnaona kuna tofauti fulani ambayo kunauona hapa kwetu?
Utofauti huko kwa sababu tunaona huku kwa sababu tunafungwa. Nyumbani tulikuwa tunatembea jinsi unavyotaka ndio jinsi utafanya nini utatembea, lakini huku unafunga, ukifika Makere shida, ukifika Mvugwe shida. Sasa kwetu tulikuwa naenda kokote kwenye unataka utaenda kutafuta na nini.
Ni kitu gani ambacho zani, maana ulipotoka Kongo kuna kitu nikizani ulifikiri kipo huku, labda kuna kitu ulifikiria utakikuta huku, labda haukukuta kipo huku upande wako kwetu nyumbani Tanzania.
Mimi vitu vyote nilivikuta vya nyumbani ndio vyenye viko huku, lakini tofauti tu ni wa kutafuta.
Na kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho umemisi kutoka nyumbani?
Mimi namisi sana mboga za nyumbani, ndo namisi sana. Kwa sababu huku ukinunua mboga za 5,000 hazikutoshi na watoto nyumbani. Lakini nyumbani za 5,000 unakula hadi unashiba na watoto. Ndio hivyo.
Pia na vipi kwa vijana, unaweza ukawaambia ni kitu gani ambacho wanabidi wajifunze kutoka kwa wazazi wao na wao wanaheshimu pia wazazi, ukawashauri vijana kwa ujumla?
Sawa, nashukuru sana wa vijana wao wanaheshimu wazazi wao, kwa sababu sisi wazazi tunawapambania na wenyewe wako naona jinsi tunawapambania. Jinsi tunavyowapambania na wenyewe wako nawapambania watoto wao wakikomaa wakioa. Ndio.
Ningependa ueleze hata vijana wengine pia wala wakawa watoto wako ambao wewe umewazaa, ni kwamba kitu gani ambacho umepambana nacho zaidi mpaka wao kukua kwenye umri ambao uko nao kwa sasa hivi?
Mimi napambana kwenye biashara, napambana kwenye kulima, kwa sababu sasa hivi mimi nina mashamba huko shambani, natoa mihindi, natoa miogo, hiyo yote niko napambana tu.
Ungetamani siku moja ukiachana na haya maisha, ni maisha gani baadaye ungetamani uwe nayo?
Na mimi natamani niwe na maisha ya raha, kwa sababu mtu akizaa watoto wake, hii yote mapambano hii napambana kwa sababu wakomae, wakishakomaa na mimi wanilee maisha mazuri, nisahau maisha kama na haya.
Na ndio kitu ambacho wewe unatamani zaidi.
Ndio maisha ambayo natamani.
Ikatokea siku moja hapa kwetu kambini wakakupatia mamlaka kwamba usimamie uongozi wa hapa kwetu nyumbani, ni kitu gani ambacho ungetamani kibadilike kwa wakimbizi wote hapa nyumbani?
Mimi naweza nikabadilishe sana kufuatana na maisha yenye tuko naishi humu, ni maisha magumu sana. Hata viongozi wetu hawatutetelee kwa watu wenye wako mbele, watu wa serikali. Lakini mimi nikikaa mbele najua naweza nikawatetelea sana. Kwa akili yangu mimi naweza nikawatetelea, labda inaweza ikakubaliwa na watu wanaweza wakabadilika.
Na kwa pia kwa wenzako wapambanaji, pia tunaweza kusema wafanyabiashara kina mama ambao wapo hapa sokoni, na ukapewa haya mamlaka, ni kitu gani cha kwanza unaweza ukawabadilishia wao?
Mimi useme tu maskini ndio nasumbua, lakini ningekuwa chini na hela ningewapa wote mitaji, hatungekuwa tunapambana na hii hali, kwa sababu sisi ambao tunaujisha hivi tunaonekana sisi ni wabure sana. Tungekuwa na sisi tuko na mitaji tungekuwa kama wengine. Ndio.
Bana, mimi sitakuwa na mengi ya kuongea, nikizani mmesikia mama alivyoongea hapa. Pia tunaweza kuongelea dada, na ni hoja ambayo ametoa kwa vijana pia na serikali inaweza ikagusika kidogo kwa mahojiano haya, na bila kusahau mbele ya kamera, nyuma kamera nipo na Defender na mimi ni JR. Bila kusahau, usisahau kusubscribe, like na kushare na comment video zetu kwa wengi zaidi. Asante sana.